Nzuri sana maana unajua kwamba hii FKF imeleta kadi imeleta shida kidogo. Maana unajua kwamba katika nchi yetu ya Kenya huwezi tembea bila kitambulisho.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hata wachezaji hawawezi tembea bila FKF kadi yao.
Mm. Yeah.
Maana hata ukikwama Migori uambiwe kwamba kitambulisho chako kiko wapi, ukitoa FKF card watatambua kwamba ni mchezaji wa Migori.
Mm. Yeah. Exactly.
Waziri, kuhusiana na hili swala kwamba sasa hivi wewe ndio uko kwenye kiti cha michezo.
Yes. Mhm.
Na unajua kwamba ukiwa kwenye kiti cha michezo wengi wanatarajia mengi kutoka kwako.
Mm. Mhm.
Kwa mfano, kama mimi sasa hivi venye nimeketi hapa, mimi nakuwaga mchezaji.
Mm. Uh-huh.
Nikiwa mchezaji, kuna ile tunasema kwamba ukitazama Uingereza, zile timu zilikuwa tu kama hizi zetu.
Mm. Mhm.
Ni ile sasa walipata support kutoka kwa serikali na vile vile waliamua kujiunga pamoja walete ligi.
Mhm. Mhm. Mm.
Mshaiketi chini mkasema kwamba tuwe na Migori League, tuwe na Kuria League.
Mm. Mm.
Katika dawati lenu tu, mmeketi kwenye dawati lenu mkasema kwamba tunataka kuleta Migori League na tulete maybe tuanzie Kuria tu, maana tuko Kuria.
Mm. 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 Mm.
Tulete Kuria League.
Mm.
We mwenyewe kama waziri, ishakuja kwa mawazo yako kwamba nataka kuleta Kuria League?
Ah, barabara kabisa. Hiyo league ya Migori tumeiwaza na kuiwazua, na ndio maana tumesema kwamba wachezaji wanapocheza tunateua wale wenye vipawa ili siku moja tuweze kuwa na timu ya Migori County ambayo itakuwa chemichemi zake zimetoka wapi?
Aha.
Kuna wenye wametoka Kuria, kuna wale wametolewa Nyatike, kuna wale wametolewa Awendo, wengine wametolewa Rongo, Suna East, Suna West. Eh? Na wanapopandisha kuja juu, tunazidi tena kuchagua wale ambao wana talanta zaidi, mpaka hata tunakuwa na ile ligi ambayo tunasema kwamba leo Homa Bay County basi inamenyana na Migori County, tuna timu yetu na inaenda kucheza hiyo ligi. Ndio maana tulikuja pamoja.
Mhm.
Eh.
Lakini pia waziri, nimesikia mwenzangu ni mchezaji, pia mimi ni golikipa.